Juzi juzi tulipokuwa Manyara kwenye kilele cha mbio za Mwenge, tulimkuta sehemu tulikuwa tunakula, tulimkuta dada mmoja amevaa shati la CCM, amekaa kwenye ile baa pale, anashikana shikana, yaani yuko na mwanaume anamshikashika. Kuna ambao tulikuwa nao akaniambia, "Ah, mwangalie yule, kwa nini asiende kuvua ile nguo kwanza?"
Yeah.
Yani honestly nilitamani, yani kuna kitu kilikuwa kinaniambia mfuate, mwambie kavue kwanza hiyo nguo.
Ni mbaya,
Yani mtu akiingia tu pale, cha kwanza anachoona mtu wa CCM yule pale.
haifurahishi. Kama ambavyo Yes.
Chama kinashikwa shikwa.
Chama kinashikwa shikwa pale.
Nijitoe tu rai kwa watu wengi, kama unajua una mambo mengi, unakuwa na t-shirt yako, shati yako ya chama kwenye vikao. Ukimaliza badilisha, tia kwenye mfuko, vaa ya kwako, fanya mambo yanayokuhusu wewe, kaendelee na mambo yako, kwa sababu kiukweli kama hivyo kinatajwa chama kuliko
Nenda kafanya mambo Yani pale akitokea mtu akampiga picha.
unaona, inaleta picha ambayo kidogo haileti maana. Kwa hiyo sisi mipango yetu Dar es Salaam kuingiza, I mean, kuleta hiyo hamasa ya watu kupiga kura, ndio mpango ni huo, kuacha hizi strategies za kuwafikia wapiga kura wa kaliba zozote, lakini pia kuwaletea mgombea ambao ni chaguo lao. Watu wanasema "Ah, ah, huyu tunambebea, huyu tunambeba, huyu tunamtetea." Kuna mahali tuna uchaguzi mdogo wa udiwani. Mimi nilikwenda tu kwenye ziara zangu za ugawaji wa kadi za kielektroniki, lakini nilipofika tu pale, yani style ambayo nilikutana na mgombea na mtu mmoja kiongozi, yani niligundua huyu ndio watu wanamtaka. Yani unajua watu wanakusogeza mbele, yani wanamsogeza sogeza yeye mbele zaidi ya wengine, na ni wote, yani karibu watu wote mabalozi wanaona ni sogea mbele. Na hili ni deni ambalo viongozi wa CCM wanatakiwa walilipe. Unachaguliwa sio kwa sababu unaogopwa, unachaguliwa sio kwa sababu wewe una muonekano tofauti na wenzako, unachaguliwa sio kwa sababu umewapa pesa. Wanakuchagua kwa sababu wanakuamini, wanaamini wewe utakuwa mbele yao, waonyeshe njia. Na wakati wa kuonyeshana njia, tangulia mbele, onyesha njia, sio uelekeze mahali njia ilipo. Nyosha njia, nenda. Tukitumbukia tunatumbukia wote, tukilia tunalia pamoja, tukifurahi tunafurahi pamoja. Huyu ndio kiongozi wa CCM ambaye tunamtaka Dar es Salaam. Na hili tuko very strict. Uongozi wa CCM chini ya Basi Mtemvu, chini ya Mheshimiwa Adam Galao na Mneki Juma Simba Gaddafi na kamati ya siasa na halmashauri kuu yake, tumeamua safari hii the people's choice will be our choice. Yeah.
The people's choice Nice, nimeipenda.
Will be our choice. Kwa sababu moja, unaweza ukawa mzuri kwenye kutekeleza ilani, mwenyekiti kafanya kazi nzuri sana, sawa eh? Ni mambo mawili tofauti, lakini mwenyekiti ana vitabia vyake vigumu kweli. Yaani ndo wale wale utamkuta akikaa baka akajiachia huku kuna huku kuna huku kuna mtu kuna hivyo. Unafanya kazi nzuri, barabara zinajengwa vitu, lakini huna adabu. Mwenyekiti huna kaba, mafriji ya gandishi. Ukiwa kule mtaani watu wanakuambia mambo yao bana, unajua mimi bwana lile la moyoni, au sio bwana? Wewe umekaa pale ukamaliza tu, oya na ubuyu. Ubuyu gani? Wazanzibar wa nini? Kwa hiyo tunataka viongozi wa namna hiyo.
Mkiona mwenyekiti analewa tu mnamnyanyua, "Eh, mwenyekiti, mwenyekiti, rudi nyumbani."
Mwenyekiti kapumzike, kapumzike.
Twende nyumbani.
Hivyo. Kwa hiyo lazima tukubaliane, kiongozi ana mimi hata madiwani nawaambia kila mahali nakuwa mkorofi kwa madiwani kidogo. Unaona vikao vya chama humkuti. We diwani huwezi kuja kikao cha chama kwa nini? Na utoe taarifa. Wewe ni beneficiary mkubwa. Mwenyekiti wa tawi kaja, mwenyekiti wa kata kaja, katoka mbali. Eh? Unakuta kwa mfano unafanya mkutano kama jimbo la Ilala, unafanyia mkutano nini hapo Kariakoo, tuseme let's say sijui ofisi ya chama pale Ilala. Mtu katoka huko sijui Segerea, mtu katoka huko Chanika, kaja kwenye mkutano, katibu kapanda daladala kaja mkutano, halipu hela, diwani hujafika, Alafu hujatoa taarifa.
Haupo.
Namna ambavyo wanahudhuria vikao ndio namna ambavyo na sisi tutaremark wakati wa reflection hiyo hiyo kwenye kikao.
Reflection yako.
Je, maana vikao vya mtonyo unaenda maana vya halmashauri si vina mzigo, unakwenda umevaa na tai yako kama ya Hamza Sali.
Ah, kumbe huwaga mnampewa mzigo?
Ah, halmashauri vya chama vya nani ya serikali E baba yeye kuna vikao vya madiwani kule, so kule wanaenda wote kwa sababu vina hela.
Oh, kule baraza.
Hivi vya chama vya bure huji, sio? Aha, tutakutana na watu waelewe CCM ndio dhamana. Yaani sisi ni kadi yetu tu ndio tunaishi na wewe. Ubora wa kiongozi yoyote ambaye tutamchagua lazima awe na adabu na chama chake.